Kwa hali iliyotokea kwa huyu mtoto Paulo Dickson, nilijifungua salama. Baada ya kujifungua, baada ya ile miezi 4 kukaliza mtoto, mtoto ndo akawa hiyo hali ya kutokukaa awe vizuri. Baada ya hapo miezi 6 nikampeleka hospitali ya Mugumu DDH. Nilipofika nikaambiwa bado mifupa yake haijafanyaje, haijakomaa. Akasema nirudi nikae mwaka mmoja. Nikarudi nikakaa, akawa bado hajaanza kukaa. Nikarudi akasema huyu mtoto mifupa yake bado haijakomaa, ila labda tukuandikie uende Bugando. Nikasema sawa, nikaandikiwa barua ya kwenda Bugando, lakini kulingana na hali ya maisha ngumu, uwezo haupo, nikashindikana kwenda. Nikaanza kuhangaika hivyo, hangaika naye hapo kijijini. Basi nikaambiwa kwamba huyu mtoto ngoja tukatutengenezee kiti, fanyeje, unamkaliza kwa muda, akifikisha miaka 15 atapata uwezo wa kukaa mwenyewe. Nikasema haya, nikatengenezewa kiti, akaendelea kukaa. Lakini ile walivyoniambia kwamba mifupa yake ni milaini, haitaweza kufanyeje kukomaa kwa muda mfupi, atachukua muda mrefu. Basi nikakaa, na kulingana na hali ya maisha ilikuwa ngumu, kwa ameniambia sijui nikifika Bugando nitaandikiwa tena barua kwenda Muhimbili awekewe nanili ndo nini zile za mgongoni, kuna vifaa vya mgongoni kumwekea. Ikashindikana, gharama ikawa juu, wakawa wameniambia milioni 5, milioni 5 uwezo haupo. Nikarudi nikaendelea kukaa naye sasa, kulingana na changamoto za maisha, hali ngumu, hivyo hivyo mimi naendelea kupambana naye hivyo hivyo tu hadi sasa hivi. Siwezi kusema naenda kufanya kazi mbali nikamwacha, sina mtu wa kunisaidia. Baba akienda kutafuta, mimi ndo nabaki nyumbani namhudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo kujisaidia, kula, alale hapo hapo. Halafu pia hata kiti cha kukaa, ukitaka kwenda kanisani hamna kiti cha kumbebea kwenda kanisani. Ukitaka kusafiri sina mtu wa kumwachia, nashindwa. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sababu hata kilimo nashindwa, ni baba anapambana kwa sababu ya huyo mtoto.
Baada ya kuingia kwenye mitandao, ilionekana kuna kiti cha kuweza kuingiza miguu na ukamtoa hapa alipo kumpeleka sehemu nyingine. Kwa mfano kama labda unaenda kanisani, unaweza ukamkaliza pale, ukaenda naye kanisani mkarudi, au hata hapa, maana hapa tunamfunga, lakini kile kiti hafungwi. Kuna kiti anaingiza anakaa kinambana, kwa hiyo anaweza kumwekea hata nani chochote akawa anachezea hapa mezani. Kwa hiyo nikipata msaada wa hicho kiti na kumpeleka kwenye hospitali ya mazoezi, tunaweza tukafanikisha maisha yake. Baada ya kukiona niliambiwa bei yake ni 800,000 cha hiyo kiti. Kwa hiyo sina uwezo wa kuweza kukinunua hicho kiti.
Dickson Dastan ni mwananchi wa kijiji cha Bwitengi na kitongoji cha Senta. Amekuwa na mtoto mlemavu anamsumbua sana. Tumefanya jitihada za kumsaidia kimatibabu kwa wadau mbalimbali, lakini kulingana na hali ya uchumi Dickson Dastan amekuwa anashindwa kumpambania huyo mtoto. Tunaomba wadau mbalimbali wamsaidie, kila anayejitoa mwenye moyo wa kujitoa amsaidie ili mtoto huyo aweze kupata matibabu. Amezunguka naye sana akiwa anahangaika, lakini kulingana na hali ya kipato ameshindwa kuendelea. Hivyo tunaomba wadau mbalimbali wamsaidie ili mtoto huyo aweze kupata matibabu. Shawahi kufika kwetu, hatua za serikali tulizozifanya ni kutafuta wadau mbalimbali, lakini tumejaribu kumsaidia kulingana na uwezo na hali ya kijiji serikalini pale tumegonga mwamba. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine mbalimbali waweze kutusaidia kama serikali ya kijiji, na pia wamsaidie ndugu Dickson Dastan.